Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa ya kupata taarifa na habari hizo. Ni wengi kwa sasa tumeona kumekuwa kimya sana kuhusiana na Diamond Platnumz. Aliahidi mambo mengi sana mwishoni mwa mwaka wa 2021, lakini haikuwa kama vile ambavyo mashabiki zake walitarajia, na aliahidi kabisa kwamba anaweza kuwa na zawadi njema sana ndani ya mwezi Disemba, lakini cha kushangaza akaja na uwekezaji mkubwa kabisa wa Wasafi Bet, jambo ambalo lilikuwa pia nje ya matarajio ya mashabiki zake. Lakini Mungu mwema, kwa sababu fan base alionayo ni kubwa na watu wakampokea na wakapongeza juhudi zake, huku wengi wakilalamika na kwamba wako nje ya muda ambao yeye aliwaahidi burudani. Sasa Diamond Platnumz ametangaza hali ya hatari zaidi, si kwa mashabiki zake, la hasha, bali kwa baadhi ya watu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wanashindana na yeye. Hii hali ni somo na fundisho tosha kabisa, ama ni angalizo kwa wale wasanii ambao wanadhani anaweza akambeat Diamond Platnumz kirahisi. Ikumbukwe kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamesimama na wanasimama kila uchao, haijalishi ni mawe kiasi gani anakuja upande wake, hajaacha kupambana na kusimama kulinda brand yake. Juzi tu hapa ameshinda tuzo ya kuwa mwanamuziki ama msanii bora wa kiume wa Afrika Mashariki. So ni mafanikio makubwa kwa upande wake na ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linazidi kuwafurahisha wafuasi wake. Sasa hii hali aliyoitangaza tena leo kidogo imezua taharuki sana katika mitandao ya kijamii. Saizi kila sehemu ukipita mtu anayezungumziwa ni Diamond. Kila kurasa ukipita, kurasa zote za kimbea, kurasa zote za udaku na watu wote ambao huwa wanapenda kuzungumzia mambo yanayowahusu Wasafi ama wanayohusu tasnia yetu kwa ujumla, huwa ama kwa leo mtu anayezungumziwa sana ni Diamond Platnumz. Nikujulishe kitu kimoja kwamba unapokuwa mkubwa kuna baadhi ya vitu ambavyo ukivifanya tu unatengeneza attention kubwa sana kwa mashabiki. Yaani haijalishi umefanya ukiwa peke yako, haijalishi umefanya silini, lakini ili mradi imegundulika, basi unatengeneza ule mhemko, tuseme unatengeneza mada kubwa sana kwa wafuasi kukuzungumzia. Na hii inakuja muda mchache tu ambapo Diamond Platnumz ametangaza hali ya taharuki, kitu ambacho wengi hawakukitegemea hivi karibuni. Of course walifikiri ni mtu ambaye atakuwa kimya muda wote, lakini amekuja kiutofauti. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka picha tofauti tofauti leo na ameanzisha mtindo ambao katikati anapitisha tangazo, lakini maeneo mengine basi kunakuwa na issue zingine. So Diamond Platnumz ameandika kwamba tomorrow anaenda kuachia a new hit, kwamba siku ya kesho kuna achiwa basi goma mpya, lakini akaweka picha nyingine. Hii ndio imekuja kuzua maswali mengi sana na watu wengi wamecomment mawazo tofauti. Amepiga picha ambayo inamuonyesha akiwa kwenye gari yake ya Rolls Royce ambayo of course ni gari ya thamani zaidi alionayo. Kafungua milango na anaonyesha namna ndani ilivyokuwa na muonekano mzuri of course wa kung'aa, bonge moja la gari. Alafu akaandika waiting for a new anthem tomorrow. Hii imekuwa na comments za wadau wengi sana kwamba anamaanisha ina maana kesho anaenda kuachia wimbo wa taifa, maana anthem ni ngoma ambayo kwa namna moja ama nyingine itachezeka na kusikilizika kila kona, kila sehemu ambako unatakiwa ama unaishi, unaweza kasikia muziki, basi nyimbo yake itapigwa. So ameitaja kabisa kwamba hiyo ngoma itakuwa ni anthem ambayo itakuwa ni ishara ya kusikika kila sehemu ama ishara ya kusikika kila kona. Ikumbukwe Diamond Platnumz hivi karibuni amekuwa accused sana na Harmonize ambaye tunajua akazungumza maneno mengi sana kumhusu, na jambo kubwa ambalo wengi wamempongeza Diamond Platnumz kwamba Kuwa na ameacha uswahili ni kwamba hajajibu chochote tangu maneno haya yameanza, isipokuwa siku akiwa anazindua Wasafi Bet ndo siku kidogo ambayo aligusia mambo hayo. Nini alisema siku hiyo kumuhusu Harmonize? Basi ungana nasi sambamba katika hii video tuendelee kutiririka. Lakini alisema kwamba yeye anaanzisha Wasafi Bet na anajaribu kugusa kila sehemu ambayo kwa namna moja ama nyingine itakuwa ni sehemu ya uwekezaji ambayo ataokoa vijana wengine wanaopambana. Anasema uwepo wa Wasafi Bet anaenda kuwapatia kipato wengine ambao kwa namna moja ama nyingine hawakuwa nacho, lakini pia ni chachu na hamasa ya upambanaji kwa vijana wengine. Anasema yeye anaona kabisa kwamba tunapishana katika ideology, kuna staili zetu za ushindani kwenye muziki. Anasema yeye hizi timu hajawahi kuzichukulia serious kama watu wanavyodhania, isipokuwa anaona ni changamoto na challenge tu zinazofanya wazidi kumove zaidi, wazidi kuendelea zaidi katika muziki wao. So anasema yeye hachukulii hizi timu ama hizi changamoto kama ni uadui, ila ni njia mojawapo ya kuchangamsha game na kufanya watu wazidi kupambana zaidi katika maisha yao ya muziki. Jambo hili pia lilichukuliwa katika mtazamo chanya sana kwa baadhi ya watu. Hii ni kutokana na ukweli kwamba alimchukua mtu ambaye alikuwa anamzungumzia tuseme muda mwingi sana anamsema, lakini kwa kuonya ama kumsema vibaya pindi anapoteleza, Mwijaku. Huyu wengi walishangazwa kuona Mwijaku anatokea katika hafla ile na kuwa miongoni mwa ambassadors, miongoni mwa influencers wa Wasafi Bet. Wengi ilizua maneno mengi sana. Sasa hapo ndipo alipozungumza Diamond kwamba hatuweki ubaya wala hatutengenezi chuki, ila tunaambiana ili kwa namna moja ama nyingine tuzidi kurekebishana na kufanya tufike mbali zaidi. Mwijaku mwenyewe alizungumzia swala hilo kwamba yeye hajaenda pale kwa sababu eti anamchukia Diamond. Hapana, yeye anasema ataendelea kumsema Diamond pale anapokosea na anamsema katika mazingira positive, na anasema alipokea simu kutoka kwa watu tofauti tofauti wanaomzunguka Diamond Platnumz, si kwa Diamond peke yake. Alipokea simu kutoka kwa managers wake Diamond Platnumz, lakini pia alipokea simu kwa watu tofauti tofauti walioko jirani na Diamond, na yeye ni Mtanzania, kwa amemsupport kijana wa Kitanzania, lakini pia kubwa zaidi amelamba dili na amekula pesa inayotokana na Wasafi Bet. Wasije wakafikiria ameajiliwa labda na Diamond peke yake, ila ameajiliwa na team ya Wasafi. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Mwijaku. So tusubiri kesho hiyo anthem ambayo ameitangaza, tuone itakuwa ni ngoma gani, maana pia aliachia ngoma hapa hivi karibuni ambayo haikwenda vile ambavyo watu wengi waliitarajia. S2Kizzy pia ameandika kwamba itakuwa ni bonge moja la ngoma na tumemwona muda mwingi sana akiwa studio na S2Kizzy. Je, itakuja na video au audio peke yake? Sisi ngoja tutege sikio, na asi Hatua TV tuko hapa hapa, tutazidi kukujuza kila jambo ambalo litakujia hapa Hatua TV kupitia hiyo tangazo la Diamond Platnumz. Mpaka muda na wakati mwingine, usisahau kusubscribe pamoja na kutana on notification, kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.